Okay.
Ni Marekani ndo alishinikiza Umoja wa Kimataifa ya kwamba Katari na Misri na Uturuki, kwa sababu hawa ndio wadau maalum, ndio wadau muhimu washirika wa Hamasi, wazungumze na Hamasi ili Hamasi wakubali mapendekezo ya Umoja wa Kimataifa na ili Hamasi mwisho wa siku Israeli aweze kusitisha vita, kwa sababu Hamasi wao masharti yao dhidi ya Israeli ni kifupi ni kwamba yatekelezeki.
Okay. Ndio.
Lakini pia vile vile Israeli hawezi kuyafuata hayo masharti ya Hamasi ambayo wanataka wao, wanataka wafungwa wote waachiwe.
Okay. Okay.
Kumbuka kuna wafungwa kule karibia wafungwa wako 10,000 wa Kipalestina na ni wafungwa wameshikiliwa na Israeli.
Ambao wako wameshikiliwa na Israeli.
Kwa hiyo Hamas wanataka wafungwa waachiwe wote, lakini pia wanataka maeneo yote ambayo Israeli ameyachukua kimabavu, ambao anayakalia kimabavu yaachie.
Okay. Ndio. Okay.
Wanataka Israeli aondoe vikosi vyake vyote ndani ya Gaza.
Okay.
Wanataka mfungwa mmoja au ambao waliwateka juzi tarehe 7 kule Ashkeloni kule, wanataka mfungwa mmoja wa Kiisraeli wabadilishane na wafungwa 10, yani mfungwa mmoja kwa wafungwa 10 wa Israeli yani wao wanatoa mfungwa mmoja wa Israeli, Israeli watoa wafungwa 10.
Ndio. 10.
Wafungwa wanne wakitoa, Israeli watoa wafungwa 40.
40.
Sasa kumbuka Hamas wanashikilia wafungwa 120 mpaka sasa.
Okay.
Kuna ambao wameuawa katikati, kuna wale wanne ambao wamekombolewa.
Okay.
Sasa jiulize, kwa uchukue wafungwa 120 uzidishe tuseme mara ngapi?
Ndio.
Mara 40. Kwa in exchange maana ni kwamba sasa inakuwa kwamba kwa wafungwa 10 wa Kiisraeli ni sawa na wafungwa wangapi?
Ndio.
Karibia wafungwa 100 wa Kipalestina waachiwe.
100 wa Palestina.
Sasa unajiuliza hasa hayo masharti ni magumu kiasi kwamba Israeli wakasema huo ni upuuzi, hawezi kuwafuata.
Okay.
Lakini pia wanataka vile vile ya kwamba Israeli ilipe gharama ya Gaza ile si imepondwa pondwa, Gaza imepigwa pigwa vibaya, kwa hiyo wanataka Israeli ilipe gharama.
Okay. Sawa.
Sasa jiulize gharama ya Israeli kulipa kujenga Gaza ambayo kwa 80% imeharibiwa, karibia shule 500 zimeharibiwa, hospitali 300 zimeharibiwa, barabara zimeharibiwa, misikiti 365 imeharibiwa, hakuna kitu ambacho kinafanya kazi pale.
Okay. Okay.
Wameambiwa Wayahudi watoe bilioni 50 dola za Kimarekani, zaidi ya trilioni 150 kwa pesa za Kitanzania ili waijenge Gaza.
Za Kitanzania, za Kitanzania.
Sasa bilioni 50 hizo Israeli anazitolea wapi na anajenga kwa sababu zipi? Kwa sababu kumbuka tayari Israeli wanawachukulia Hamas kama ni magaidi, hawawachukulii kama ni raia ambao wanapaswa kuishi, wanachukua kama ni raia ambao wanapaswa kuuawa ama kukamatwa ama kufunguliwa kesi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo masharti hayo yamekuwa ni magumu kwa upande wa Israeli, na Israeli ikasema kwamba lengo lao wao ni kukomboa mateka, ndio jambo la kwanza.
Aha. Waisraeli.
Jambo la pili la Waisraeli ni kuhakikisha kwamba wanawamaliza Hamas, ndio jambo la pili.
Okay.
Jambo la tatu ni ushindi wa jumla, kwa maana kwamba hawataki kuona tena Hamas wanakuwa ni viongozi ama wanatawala Gaza.
Okay.
Wanataka Gaza itawaliwe na watu wengine tofauti. Kwa hiyo sasa baada ya mashambulizi ya juzi ambayo Israeli alienda kuwakomboa, anasema watu wake, akaua raia 274, karibia raia 300, akaua Akajeruhi watu 650, akakomboa watu 4, na kila siku tangu operation ya Rafah ilipoanza, kuna kipindi tu mwanzoni walipiga kombora kwenye kambi ya wakimbizi wakaua watu 245.
Ndio. Okay.
Mpaka sasa hivi wamekufa watu 40,000 tangu vita vianze. Kwa Marekani akasema kwamba sasa inaonekana wazi kabisa kwamba pengine shida iko kwa nani?
Ndio.
Kwa Hamas. Kwa hiyo Hamas wakikubali, basi huenda pia Israel wakakubali.
Okay.
Basi mataifa 15 makubwa yenye nguvu duniani au wanachama katika Umoja wa Kimataifa wakapiga kura, isipokuwa Urusi, wakatoa mapendekezo Umoja wa Kimataifa, mapendekezo ambayo yalipaswa kuheshimiwa na pande zote mbili, kwamba Israeli ikubali kuachia mateka lakini pia vile vile Hamas wakubali kuachia mateka wa Kiyahudi, lakini pia vile vile vita visimame kwa miezi mitatu, mateka waachiwe kwa awamu tatu, na Israeli akubali kusitisha vita na kuondoa wanajeshi wake katika ukanda wa Gaza.
Sawa. Ndio. Okay. Ndio. Sawa. Okay. Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo mataifa 14 yalipiga kura kuunga pendekezo hilo la maazimio la Umoja wa Kimataifa, isipokuwa Urusi.
Okay. Isipokuwa Urusi.
Yeye akasema kwamba yeye hawezi kushiriki, yeye alijitoa, hawezi kushiriki.
Okay.
Sasa pendekezo hilo
Okay. Ndio.
ikabidi sasa waiombe Katari na Misri kwamba ongeeni na mabwana wakubali ili kuepusha vifo vya watu walio wengi.
Waende. Ndio.
Wale mabwana wakasema wao wamekubali, hamna tatizo.
Okay.
Mtu ambaye alikuwa anasubiriwa alikuwa ni nani?
Ndio.
Ni Israeli. Sasa ili ndo akubali.
Okay.
Sasa mwisho wa siku kaenda Israeli, yeye akasema ngoja ngoja waitafakari kwanza, waone kama maazimio hayo yana meet the requirements za Israeli.
Sawa sawa.
Lakini Israeli wakawa wanasuasua, hawakutoa tamko lolote lile.
Okay.
Netanyahu akasema kwamba yeye mpango wake mkubwa ni kuwafuta Hamas, ni mpaka ushindi upatikane. Kwa hiyo yeye haamini katika hayo mapendekezo, kwa sababu hayo mapendekezo yatamfanya yeye asimame operation kwa yeye anatafuta ushindi.
Okay.
Kwa hiyo haamini, anaona kabisa Hamas sio watu kukaa nao kikao, anawachukulia Hamas kama ni magaidi tu ambao hawapaswi kuishi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sasa wale Hamas wao wakasema basi kama jamaa hataki, hamna tatizo, sisi tutaendelea na vita wala hamna tatizo.
Sawa sawa. Ndio.
Nimewasikia jana hapa wanajeshi wanne wameuawa Waisraeli.
Okay.
Kwa hiyo leo ndo nimesikia sasa Marekani anasema kwamba yeye anasubiri tu kauli kutoka kwa Netanyahu, operation ya Rafah itaisha lini? Operation ya Rafah itaisha lini? Ndicho ambacho nakisubiri.
Okay.
Lakini pia Netanyahu leo ndo nimesikia akasimamisha vita ili kuruhusu malori zaidi ya 200 mpaka 300 ya misaada ambayo yalizuiliwa kwa kipindi cha mwezi mmoja uliopita. Kwa hiyo vita leo vimesimama, amesimamisha vita
Okay.
na mizigo inaingia, msaada inaingia ndani ya Gaza. Lakini amesema pia baada ya misaada kuingia ndani ya Gaza, basi operation itaanza tena kama kawaida. Kwa lengo la Myahudi ni kuhakikisha kwamba hataki Hamas waendelee kuwepo pale, lakini hawa Hamas sio watu wa kawaida. Kumbuka wanaungwa mkono na Irani, alafu Israel ana changamoto ya Hezbollah. Hezbollah ameresume mapambano, ameresume mashambulizi kwa wiki nzima anashambulia sana. Kwanza waliwasha poli moto, kwa anashambulia sana Hezbollah. Kwa Myahudi yupo katika kipindi ambacho ni kigumu sana, aache lipi afanye lipi, yani huku kwa moto huku kwa moto. Umoja wa Kimataifa unampressurize, lakini kwa sababu Netanyahu yeye ni mbishi na ubishi wake ndo Wazayuni unautaka ili wafanikishe malengo yake, kwa sababu kiongozi yeyote wa Israeli lazima awe mbishi.
Ndio.
Ili kufanikisha malengo lazima awe mbishi. Netanyahu aliungwa mkono Akarudishwa madarakani kwa sababu ya ubishi wake na msimamo wake dhidi ya Palestina. Ndio maana walimrudisha Netanyahu akampiga chini Naftali. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wanaompa nguvu Netanyahu ni Wazayuni, ndio wanaoisaidia Israeli. Wazayuni sio Marekani. Wazayuni ni watu ambao wameshikilia uchumi wa Marekani, ambao hawa ndio Wayahudi wenyewe. Kwa hiyo ukiangalia safari hii, hivi ni vita vya tatu vikubwa Israeli kuwahi kupigana katika historia yake, ni vya tatu ambavyo wao wana vita, ni vita vya tatu vya ukombozi vikubwa.
Okay.
Na wale Wayahudi au Waisraeli wao hawataki mazungumzo isipokuwa ushindi.
Eh. Okay.
Hawataki mazungumzo isipokuwa ushindi. Hawataki kusimamisha vita mpaka tone la mwisho, mpaka ushindi upatikane. Japo ushindi huu gharama yake ni kubwa. Na Marekani huyo huyo amekuwa anang'ata na puliza, lakini anayemfadhili Myahudi makombola, mabomu, ndege zinazotumika kushambulia Gaza ni za Marekani, ni za Uingereza, ni za Ufaransa.
Ndio. Mm. Mm.
Na anayemsaidia kufanya patrol, kukusanya taarifa mbalimbali kwamba piga pale, piga na pale, usipige hapa, anayemsaidia ni Mwingereza. Kwa hiyo Israeli pale Gaza hafanyi kazi peke yake. Pale Gaza taarifa za kiintelijensia, technical nini, attack na nini, ambushing za hapa na pale, anasaidiwa na Uingereza na Ufaransa. Unaambiwa ndege za Uingereza zipo zinaambaamba kila ukanda kila kukicha, zikimpa feedback Myahudi ili aweze kufanya mashambulizi.
Na
Kwa hiyo huku kwenye upande wa nje wanaonekana wanataka amani, wanaonekana hawataki, lakini nyuma ya pazia wakikaa wenyewe lengo lao kubwa ni kuwafuta Palestina.
ndio.
Ndio maana Mahmoud Abbas amekubali aishe. Abbas amekubali aishe yeye.
Ndio na
Mahmoud Abbas yule rais wao yule.
eh.
Yule ana yule ipo kimya, unamsikiaga sasa.
Ah.
Vita ni kati ya Israeli na Hamas. Ama Hamas watawala Gaza. Zamani ilikuwa ni vita kati ya Israeli na Fatah kule West Bank. West Bank ilifika sehemu kakubali, wakaona wale maisha tu. Umeone? Uchukueni mkwanja kule ni maisha.
Mm.
Mpalestina alikuwa na misimamo. Marekani akasema hivi, napunguza misaada kutoka 60% mpaka 30%. Mpalestina akakubali, akaona hapana, kuliko nipoteza hizi pesa, akakubali.
Okay.
Kwa Palestina anapokea mabilioni ya pesa kutoka Marekani. Wamekuwa pole, ambao ndio taifa sasa ndio hiyo iko chini ya Mahmoud Abbas. Umeona? Fatah West Bank wamekubali yaisha, wanakula maisha. Hamas hawa wana misimamo ya zamani, misimamo ya kale, wanataka ile Palestina yao ya zamani, wakati muda umeshaenda tayari, wameshawekwa kati. Alafu mataifa mengine ya Kiarabu, si Katari, si Misri, si Saudi Arabia, wamewatelekeza Wapalestina kwa sababu hata wao wenyewe pia Wapalestina wamewahi kutawaliwa na Jordani, wamewahi kutawaliwa na Saudi Arabia, wamewahi kutawaliwa na Misri.
Eh. Ndio.
Yaani hao Wapalestina, Wayahudi sio wa kwanza kutawala Palestina. Wapalestina wamewahi kukua chini ya utawala wa Waarabu wenzao kwa miaka mingi tu hapo nyuma.
Okay, wakiwepo Misri pamoja na Saudi Arabia.
Saudi Arabia huyo unasikia Jordan yao, kipindi cha Ottoman Empire, Wakatari wenyewe wanaojenga Katari, wanaojenga Saudi Arabia, wanaojenga wanaofanya kama
Okay.